Tunavyovifanya ndio maana labda wanaongea hivyo, kwa sababu hata nilipokaa kimya kwa muda mrefu nikaja nikatoa hapa nikatoa Shame, bado still zinafanya vizuri na ni ngoma kali, right? So mimi siamini kupitia hilo, lakini siwezi kumkataza pia mtu anayeongea anayezungumza, mwache azungumze kwa sababu ni bichwa lake. Yes.
Sawa. Mapokezi ya ngoma yetu unaionaje?
Mapokezi ni noma sana.
Aha.
Ni hatari sana kwa sababu inafanya wonders everywhere.
Okay.
Yani popote yani, yeah.
Kwa jinsi tulivyoona haya mapokezi, uliwahi kufikiria kwamba yatakuja kuwa ya aina hii?
Yeah.
Kwa sababu kuna ukubwa fulani hivi upo hapo kati ujue. Kuna ukubwa hapa kati, yani nyimbo imeenda fulani hivi.
Ni kwa sababu ni kitu kizuri. Always mimi napendaga tu kufanya kitu kizuri, lakini pia naamini wanaoamua ni mashabiki, kwa sababu tunapoimba nyimbo tunawaimbia watu ambao wako mtaani, right? Mpaka unaona nyimbo inakaa on trend namba 1, kuna wasanii wakubwa kibao pale juu, lakini ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa mimi niwashukuru tu mashabiki zangu kwa sababu ni mtu ambaye nime take time sana kutoa kazi, lakini bado wana support, bado wananionyesha nguvu na bado wanapenda kitu ambacho nafanya, like ni kitu kizuri. Mimi napenda sana, yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Nataka tuzungumzie ule ujumbe ama waraka ambao brother aliandika.
Yeah.
Alisema hongera sana Ibraah kutokana na uvumilivu na vitu ulivyokuwa navyo. Kuna baadhi ya watu walitiwa maneno wakaamua kuchomoka ndani ya lebo, lakini wewe umevumilia mpaka sasa hivi.
Yeah. Yes.
Lakini kuna kipindi nakumbuka Juma Lokole kama sikosei alisema kuna mmoja wa watu kutokea ndani ya Konde Gang waliwahi kwenda kumuomba ili mradi amuombe Vunja Bei ili apate kutoka ndani ya lebo aende kule.
Yeah.
Watu wakalileta yale maneno na kusema kuwa wewe ndio mtu ambaye ulipataga nafasi ya kwenda kumuomba Juma. Tuanzie hapa.
Kwanza mimi siwezi kuongea na Juma Lokole.
Huwezi kuongea.
Yaani mimi siwezi kumface Juma Lokole nikaongea na Juma Lokole mimi. Naongea naye nini sasa Juma Lokole?
Okay.
Mimi naongea na watu ambao ni type yangu ya kuongea nao.
You mean Juma sio type yako?
Sio type yangu ya kuongea naye. Na kana Juma naongea naye nini?
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, tuje kwenye waraka. Ule waraka kwa upande wako wewe umeupokea kwa namna gani?
Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kila kitu kinaonekana. Lakini pia nimejifunza kila kitu kina time. Yeah, unatakiwa kuwa na subira, unatakiwa kuwa mpambanaji, unatakiwa kutumia akili pia kwa sababu haya ni maisha.
Okay.
Maisha ni kitu ambacho kila mtu hajui kesho nini kinachoendelea, right? Lakini still tuna plan za kesho, si ndio? So I'm so happy nyimbo yangu imetoka inafanya vizuri, dharau watu waende wakaangalia sasa hivi YouTube. Tuko on trend, tuko on trending namba 1 pale. Yeah, sio kwa uchawi, sio maneno.
Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya